Mwana wa Mungu, tuko katika nyakati za hatari. Unamhitaji Roho Mtakatifu kuliko rafiki mwingine yeyote. Unamhitaji Roho Mtakatifu kuliko mshauri mwingine yeyote. Ili kukuza viwango vyako vya ushirika na Roho Mtakatifu, lazima kutunza utakatifu. Roho Mtakatifu ni roho wa utakatifu. Roho Mtakatifu hujifunua sana mahali penye usafi wa kiroho. Tunza utakatifu ili kutunza ushirika wako na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hujifunua vizuri penye neno la Mungu. Litafakari neno la Mungu, liishi neno la Mungu. Roho Mtakatifu ni roho wa maombi. Dumu kwenye maombi, dumu kwenye kuomba wakati wote ili ufanye kazi na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anampenda mtu mtii. Roho Mtakatifu anampenda mtu mnyenyekevu. Lakini zaidi sana, Roho Mtakatifu ni roho wa ibada. Dumu kwenye ibada, mtu wa Mungu. Achana na vitu ambavyo vinakuharibia ibada. Hakikisha moyo wako ni moyo wa ibada ili ufanye kazi na Roho Mtakatifu na kushirikiana naye siku zote katika jina la Yesu. Amen.